Tunashukuru mechi imeisha salama, tunashukuru mchezo umeisha salama, wachezaji wameonyesha kile ambacho mwalimu amewapa, na wachezaji walitaka kuonyesha kile zaidi ambacho mwalimu amewapa, lakini Waarabu kiufupi walikuja na mbinu zao. Waarabu walikuja na plani A tu, umeelewa vizuri. Nikiwaangalia wenyewe walikuja na plani A na plani B. Plani A ilikuwa ni lazima wachukue ushindi ndani ya dakika 45 za kwanza, lakini walipoona wamefaulu ndani ya dakika 45 za kwanza hakuna goli, ikabidi watumie plani B. Plani B ilikuwa ni kuzuia, kuweka basi kwa ajili ya wao isipatikane goli kupitia kwetu. Lakini yote kwa yote, mimi niseme kitu kimoja, wamefanikiwa wao, lakini sisi kwa mashabiki wa Yanga pia tunasema tunashukuru kwa hichi ambacho tumekipata. Mashabiki wa Yanga hatuna nongwa, tunafurahia kile ambacho tunapewa na Mwenyezi Mungu. Umeelewa vizuri? Mara nyingi huwa anasema man yashkuru kalila hata kathira jidda, asiyekushukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi akashukuru. Kwa hiyo sisi tunashukuru na hichi ambacho tumekipata na tunajipanga kwa mechi zingine. Mimi naamini kabisa tunakwenda kwenye ligi, lakini kwenye klabu bingwa hesabu zetu zimeishia hapo.